Beautiful ladies, karibu tena. Ni Jumatatu nyingine tumekutana hapa kwenye Binti Bora, na tunakutana hapa kila Jumatatu saa 3 usiku na marudio ni Jumatano saa 5 asubuhi pamoja na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Kama unavyoniona rafiki wa binti, nimependeza, lakini siko mwenyewe, niko na mwenzangu
Sizia Puya, ukipenda unaweza ukaniita dada yao. Karibu kwenye kijiwe chetu mabinti, tuzungumze mada zinazolenga kwenye kumjenga binti, kumtoa kwenye ukawaida, kumleta kwenye kuwa binti bora. Jukumu tumepewa na sisi tumelipokea vizuri sana.
Kabisa, la hasha.
Yes, tunalitimiza kama inavyotakiwa eh. Nikwambie tu tumependezeshwa na Daji Saloon, inapatikana Ngome Holding Sinza Afrika sana. Ukifika pale unakutana na warembo rangi moja usoni mpaka shingoni, mambo yanakuwa vizuri, si ndio?
Kabisa, lakini naona leo mtatuona kidogo eh? Tumedamshi zaidi kwenye mavazi namna gani vipi?
Tumewaka, tumewaka.
Tumependezeshwa na duka moja hivi linaitwa Marble D Store. Marble, M A R B L E Store D. Marble D Store wanapatikana pale Bamaga. Ukifika pale utaliona tuliko mkono wako kulia kama unaelekea Sinza hivi.
Opposite na chuo cha ustawi.
Pale kuna nguo zote zote za usiku, za kuendea date, za kuendea beach, za kuendea wapi, zote unapata. Lakini sivyo hivyo tu, lakini hata wale plus size
Kama mimi unaona eh? Nimependeza nini? Wale ambao tunakosaga size kwenye maduka mengine wanatusahau, wanaleta nguo zao zile ndogo ndogo. Usio na wasiwasi, unapata nguo kwa size yako, unapendeza quality. Sasa I say so mchezo.
hamna hata haja ya kusema sana, wenyewe si wanaona jamani, eh?
Je, wanaona
Si mnaona hata nyinyi.
Na bei ni ile ile ya Kitanzania, kwa usiogope. Tuko hapa tumependezeshwa na Mabodi, lakini yote kwa yote ni kwa kutakia wewe yaliyokuwa mema, binti bora, ili ukituona tunapendeza tuzidi kukuhamasisha.
Tunampa machimbo ya kutafuta mali.
Yes, tena mali zenye ubora eh? So mali jina la.
Kabisa.
Nikukumbushe tu unaweza kutuangalia pia kupitia kingamuzi cha Star Times ambacho ni channel namba 446 kwa wanaotumia dish, lakini wanaotumia antena channel 102 na wale wanaotumia kingamuzi cha Continental channel namba 10. Lakini vile vile unaweza kutupata pia kupitia YouTube eh?
Yes, kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @TBConline, lakini pia YouTube kama dada lao alivyosema. Tunapatikana pale muda huu. Kwa kama mtu hana kingamuzi cha Star Times au Continental, unaweza ukamrushia link kutoka YouTube. Kama mada yetu ilivyo leo, binti na marafiki. Utaisearch pale YouTube, utamtumia link rafiki yako naye aweze kujifunza.
Yeah. Twende kwenye kipengele chetu cha kwanza, Jamvini. Jamvini tunakuletea mada ambayo inalenga kukujenga wewe binti utoke kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Hauwezi kuwa binti bora kama hauna maarifa, na sisi ndo jukumu letu kukuletea maarifa. Tuanze tu Jamvini tukaone tuko na nani leo, lakini kabla hatujaenda, Teresa, tukumbushe mada.
Mada ya leo ni binti na marafiki. Najua marafiki ni kitu cha kawaida toka tumekuwa tuko watoto wadogo mpaka tumekuwa wakubwa, tumekutana na marafiki wengine wema, wengine wabaya. Lakini leo tukaliongelea hili jambo kwa kina. Rafiki ni nani?
Na kwa nini tunaumizwa eh?
Rafiki sahihi ni upi? Na kwa nini tunaumizwa jamani? Eh?
Isije sababu ni wewe mwenyewe.
Binti Bora, karibu kwenye Jamvini. Na leo kwenye Jamvini kama kawaida tunayo mada ambayo itakwenda na wewe pamoja wiki nzima. Hatukuachi mtupu bwana. Tuna mada ambayo tunakupa mwanzoni wa wiki ili uweze kutembea nayo wiki yote. Na leo mada mezani ni binti na marafiki. Najua jamii yetu tumezungukwa na watu wa karibu pengine ambao tunawa regard au tunawa name kama marafiki zetu. Mimi na rafiki, wewe una rafiki. Lakini je, unafahamu vipi urafiki kwako ni sahihi ama sio sahihi? Basi twende, tutakwenda kumsikia dada, atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, na tutazungumza naye kwa urefu zaidi kuhusu mada yetu ya binti na marafiki. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Asante. Na mimi ni mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Okay, mimi naitwa Merinsia Mangu, ni mkurugenzi katika taasisi ambayo inaitwa Success Hands Tanzania Initiative. Tunahusiana na masuala ya kuboresha elimu kwa watoto kwa kuwafundisha tabia ya kusoma vitabu, lakini pia kupinga ukatili kwa watoto na kuwafundisha haki zao kwa ujumla. Lakini sijaishia hapo, mimi ni business consultant, ninasimamia masuala ya corporate events, masuala ya project planning na management kwa ujumla.
Aisee, hongera. Kwa utambulisho huo binti, naamini umekwisha mfahamu Nsia ni nani, Anajishughulisha na nini.
Asante.
Kwa hiyo kama kuna sekta yoyote hapo ambayo ameitaja na unahisi anaweza kukusaidia, hapo mwishoni nitapata mawasiliano yake ili tuweze kuwasiliana naye na kukusaidia katika kile unachotaka akuelekeze ama akusaidie. Lakini moja kwa moja turudi kwenye mada yetu mezani, ya binti na marafiki. Kwako Nsia, rafiki ni nani?
Kwangu rafiki ni mtu ambaye anaweza akakusaidia katika suala fulani. Huyo ni rafiki. Yeah, sio adui, kwa sababu I'm just putting it in a term kwamba kuna adui na kuna rafiki. Kwa hiyo mimi mtu yeyote ambaye anaweza akanisaidia katika jambo fulani, huyo ni rafiki.
Unamfahamu vipi huyo mtu kama ni rafiki sahihi ama si rafiki sahihi?
Kwanza kwa kibinadamu, unaweza kumfahamu rafiki sahihi kwa jinsi ambavyo anajitoa kwako, kwa jinsi ambavyo yuko tayari kukusaidia, kwa jinsi ambavyo yuko tayari kuofa msaada hata kama hautoi yeye, lakini labda kuna mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia hicho kitu chako. Yaani ni tunaweza tukasema kimbelembele chake kwa ajili ya mambo yako wewe. Lakini tukiingia kwenye masuala kama ya kiroho, ni rafiki sahihi tu unamfahamu. Yaani you just feel something inside you ambacho kinaweza kikakwambia kwamba this is the right person, right friend for you or not. Yeah. Intuitions wanaziita.
Kwa hiyo wewe mtu akija kwako, ukishaongea naye siku moja mbili au kwa masaa machache, unajua kabisa huyu mtu anaweza akawa kwangu kama rafiki ama sio.
Kwa kiroho changu kinakosa amani kama huyo mtu sio mzuri kwangu, ni karama tu ambayo Mungu amenipatia, lakini kwa kibinadamu it takes time mpaka mtu ujue kama huyu ni rafiki wa ukweli ama sio rafiki wa ukweli.
Sawa. Naamini mtazamaji atakuwa amesikia hapo maana ya rafiki ni nini na unamtambuaje rafiki ambaye sio mzuri ama sio mzuri. Lakini je, binti anapaswa kuwa na marafiki wangapi? Maana kama kwa maelezo yako umesema kwamba ni mtu yoyote ambaye sio adui ila ana impact nzuri kwako. Kwa hiyo unahisi watu wangapi hao ambao tuwachukulie kama marafiki kwa sababu tu wana impact nzuri kwenye maisha yetu? Kwa hiyo je, unahisi binti anatakiwa awe na marafiki wangapi?
Binti anatakiwa awe na marafiki as much as she can. Kwa nini? Nitaelezea. Kwa sababu ukiangalia kwenye aina za marafiki, kuna Aristotle ameandika kitabu, amesema kwamba kuna marafiki wa vitu, kuna marafiki wa starehe na kuna marafiki wa wema, yani good friends. Kwa hiyo tunawahitaji hawa watu wote. Kuna unahitaji, kwa sababu kuna vitu utahitaji, unahitaji marafiki wa vitu, kuna places you need to go and have fun and all that. We need friends ambao ni wa starehe, lakini pia tunahitaji just good friends ambao watatujenga sisi na viroho vyetu na vimwili vyetu na kuwa pamoja na sisi katika hali zote. Kwa hiyo nadhani cha muhimu ni kutofautisha kwamba huyu rafiki yupo kwenye kundi gani, ili usije ukadhani huyu rafiki ni rafiki mwema, kumbe ni rafiki wa vitu. Hicho tu ndo cha maana.
Binti, nadhani umesikia, usichanganye makundi. Rafiki wa starehe ukamweka kwenye rafiki wa ushauri. Yaani kuna utofauti hapo. Kwa hiyo hakikisha uchanganye desa. Lakini je, inachukua muda gani mpaka mtu kumposition mtu kama rafiki? Maana hata kama tumesema wale watu ambao wana impact nzuri kwa maisha yetu ndio tuna regard kama marafiki, lakini siamini kama ni siku moja au masaa mawili yanakufaa kumposition mtu kama rafiki, kwa mimi ninavyoamini. Wewe je, unalionaje hili?
Okay, labda kwanza wewe kwako rafiki ni nani?
Mimi kwangu rafiki ni mtu wa karibu, wa karibu sana na anayeweza kwenda extra mile kwenye mambo yangu.
Wa karibu sana. Okay, kwa mimi kuna marafiki ambao wako karibu, wako katikati na wako mbali. Kwa hiyo inategemea tu, mimi naweza nikaa nimemfahamu mtu leo na nikamregard as a friend as long as huyo mtu sio adui kwangu. Kwa hiyo inategemea nimemweka kwenye kundi gani na ninaamua huyu awe wa karibu, ajue sana mambo yangu, awe wa katikati au awe tu rafiki ambaye tutakuwa tunakomentiana Instagram, yanaishia hapo. Kwa sababu tu mimi nimetema as a friend, a person who can help you in need, lakini pia ni mtu ambaye anaweza akawa karibu na wewe. Yani sio lazima awe karibu na wewe. Anaweza kaa karibu na wewe au mbali na wewe, lakini sio adui yako. Yeah.
Sawa. Kwa maelezo hayo, labda niulize tu, tunatofautiana vipi mtu mnayefahamiana naye na huyu mtu unayemwita rafiki? Au unawatofautishaje?
Okay, mtu ninayefahamiana naye, kwa mfano mi Blue nafahamiana na wewe. Lakini naweza nikataja jina, dada Sizia ni rafiki yangu.
Nimeshamfahamu, tumeshakaa, tumeongea, lakini wewe nimekuona labda siku hii ya leo. Kwa hiyo wewe ninafahamiana na wewe, hata hatujapata muda wa kuongea, kuangalia kama kuna vitu ambavyo tunahitaji kusaidiana ama hatuhitaji kusaidiana. Kwa hiyo ndo na regard hivyo, kuna mtu ambaye tunamfahamu, tumepita hivi, kuna watu labda hata nasali nao kanisani ninawafahamu, lakini mule mule kanisani kuna watu ambao pia ni nini, ni marafiki zangu ambao ni wa karibu au wa katikati au wa mbali. You just put them into groups.
Lakini je, umetutajia hapo aina za marafiki, na mimi ni binti angependa kufahamu, maana umetutajia kwa juu. Je, ututajie kidogo na kwa maelezo kidogo, mtu anatakiwa kuwa na marafiki wa aina gani kama katika magrupu yale ulivyotutajia, utueleze ili asichanganye rafiki wa huku akamleta huku.
Okay. Kwa lugha nyepesi kabisa mimi nitasema binti anatakiwa kuwa na marafiki katika kila kona, kwa sababu huwezi, unajua sisi kama binadamu Mungu ametuumba in a sense kwamba you cannot accomplish everything by yourself. Kwa hiyo kuna sehemu utahitaji mtu mwingine ajue kitu badala yako wewe. Ndio maana hata tunapoenda shuleni wewe hausomi kila kitu. Labda wewe utakuwa engineer, mwingine atakuwa accountant, mwingine atakuwa lawyer. Kwa hiyo unaweza ukawa na marafiki wa aina mbalimbali katika sekta mbalimbali, wengi as much as you can, kwa sababu inawezekana wewe kuna kitu, mimi ni rafiki yako, lakini kuna kitu ambacho mimi siwezi kukusaidia, lakini nina mtu mwingine ambaye ninamfahamu, ambaye ninaweza nikapiga simu moja nikakuconnect naye na akakusaidia. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna marafiki. Kwa mfano mimi nikiongelea my life, nina marafiki ambao ni wa kanisani, nina marafiki ambao nafanya nao kazi, nina marafiki ambao ni familia yangu mwenyewe pia humo ndani kuna marafiki zangu, nina marafiki ambao tu ni ndugu ukoo, nina marafiki wale tu ambao nisemeje kwamba naweza nikahitaji kitu fulani, najua this person ndo atanisaidia, this person ambaye atanisaidia, kwa sababu I regard those people as not my enemies. So if you're not my enemy, that means you are my friend. Kwa hiyo ndo hivyo.
Safi kabisa. Lakini je, unahisi rafiki anaweza vipi kumsaidia binti kutimiza malengo yake, lakini pia anaweza vipi kumsababishia asitimize malengo yake?
Okay, one of my mentors anaitwa Hilda Kisoka, huwa anasema, anapenda sana kusema kwamba no agenda no relationship. Hizo relationships ndo ipo hadi relationship ya marafiki, kwa maana ya kwamba una uwezo binti, inategemea ile ajenda ulionao na hao marafiki zako ndio itakutambulisha ama itatenganisha ama itatambulisha kile kitu ambacho wewe pamoja na wewe rafiki wako mtakifanya ni kizuri ama ni kibaya. So it depends with the agenda ambayo ndo mnayo. Na yani tusidanganyane. Ajenda mbaya inajulikana na ajenda nzuri inajulikana. Unajua Mungu ametupa upeo wa kujua kipi ni kibaya, kipi ni kizuri.
Kipi ni kizuri?
Tangia tuko wadogo, kuna kitabu kimoja kinaitwa The Brain, ambacho hicho kitabu kinaongelea kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa hajui kitu chochote, lakini anaanza kutambua vitu kuanzia akiwa na miaka 2. Kwa kuanzia miaka 2 yule mtoto tayari anajua nikifanya hivi, ndio maana ukimwambia acha, au yeye mwenyewe akitaka kufanya akikuona pale anaacha. Kwa anajua hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. So hadi tunapokuwa watu wazima bado una uwezo wa kutofautisha kwamba ajenda hii ni sahihi, ajenda hii sio sahihi. Nikiambatana na rafiki huyu atanipeleka mtoni, nikiambatana na rafiki huyu atanipeleka mbinguni.
Je, ni sahihi kumwambia rafiki yako siri zako au kumshirikisha katika mambo yako yote muhimu?
Sasa hapo ndo inategemea ni rafiki yako wa wema, ni rafiki yako wa vitu, wa starehe, wa karibu, wa katikati au wa mbali. Ni sahihi kumwambia rafiki yako vitu. Kwanza ukiangalia makala mengi ya masuala ya sonona, wanakuambia kwamba usikae na vitu moyoni. Find a person to talk to, kwa sababu yanaweza akakuzidia, na ndio hivyo unajikuta watu wanajiua, wanajichanachana and all that. So mwisho wa siku lazima uwe una watu ambao ni wa kuambia. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzoni, mimi pia my family members are my friends. Kwa hiyo unaweza ukachagua, kumbe hadi kwenye familia pia kunaweza kuwa kuna marafiki, kuna mmoja ambaye mnaweza mkaa mmeclick vibaya, ukaamua kumwambia mambo yako yote, kama unaogopa kuambia hao marafiki au wengine.
Wakati mwingine.
Kwa hiyo it's just a matter of choosing a person. Huwezi ukakaa na mambo moyoni we mwenyewe, utakufa muda si wa kwako.
Lakini pia katika hao hao watu ambao tunawaambia mambo yetu ili tusikae na vitu moyoni, kuna watu wengine ambayo huwa wanakwenda nyuma yetu na kutuzunguka na kuyaongea mambo pembeni. Labda je, Katika miaka yako hii ulionayo toka umeanza kuwa mdogo mpaka sasa hivi, kwa kuwa na marafiki, ushai kuumizwa na rafiki na ilikuwaje?
Okay, ni nature pia ya binadamu, selfishness ama kuwa na zile tabia ambazo sio nzuri. Kuna baadhi ya binadamu, kuna wengine tu ambao wanajaribu kuziepuka hizo tabia lakini haziepukiki. Mimi kama mimi ndio nimeshawahi kuumizwa sana na marafiki na nilikuja kujifunza baadaye kwamba nifanye nini ili kumwamini rafiki fulani, lakini ikafikia kipindi tena nikasema watu wa kuambia mambo yangu yale ya ndani sitaongeza mtu mwingine mpya. Yaani kwa wale wale, aidha labda wale wafanye kitu kingine ambacho kitanifanya na ni cut off. I can easily cut off people. Lakini mimi nachagua, na mimi kwa kweli kiukweli nimeshachagua zaidi kushirikisha mambo yangu kwa watu ambao ni familia yangu mwenyewe, kwa sababu unajua familia hawawezi kutaka kuona kwamba wewe unaangamia. Japokuwa yes, kuna some cases, kuna baadhi wanaweza kataka, lakini most of the times, most cases ni kwamba they just want to see you prosper.
Kuna baadhi.
Na so I've chosen to keep my intimate stories to my family. Yeah.
Sawa, ni vizuri kabisa kwamba familia yako ndo watu wako wa karibu ambao unawaambia mambo yako, lakini pia siamini kama ni mambo yote ambao unawaambia familia. Je, yule rafiki mmoja ambaye ni nje ya familia yako ambao unamwambia baadhi ya mambo yako, ni vitu gani huwa unaangalia kwamba huyu ni mtu sahihi kumwambia mambo yangu ama kumshirikisha hichi kidogo nje ya familia yangu? Ni kitu gani huwa unazingatia?
Yani kitu ambacho nazingatia ni uaminifu. Kwa mfano mimi nitamtaja rafiki yangu ambaye ni wa nje, anaitwa Asmini Gombo. Yani she's been my friend tangu tuko kindergarten mpaka saizi she's my friend. We've been friends for over 20 years. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamwamini na ninamwambia mambo yangu yote. She knows all about my whereabouts, she knows each and everything about me. Kwa hiyo nadhani ni muda, swala la muda, swala la uaminifu. You just see this person has been faithful to me for all this time.
Yeah.
Kwa unaamua tu kumshirikisha.
Na unajuaje kama huyu ni mtu ni mwaminifu? Sitaki kumsema vibaya. Unaweza kuna binti mwingine yuko nyumbani lakini kama wewe labda ana rafiki yake labda over 25 sijui years, wamekuwa wote, wamesoma wote na anamwamini ambaye vitu vyake, lakini inawezekana tu ni kwamba hajawahi sikia kwamba yule mtu anamsema pembeni. Je, kwa experience yako wewe unafahamu vipi kwamba huyu ni mtu ni mwaminifu mimi kumshirikisha mambo yangu?
Narudi kule mwanzoni nilikoanza. Kuna kitu tu cha rohoni, intuition. You just know, kuna this peace you feel. Kuna namna tu unajisikia kwa huyo mtu. Yani kama mimi kwa Asmini jinsi ninavyojisikia ni tofauti na ninavyojisikia kwa marafiki zangu wengine wote. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha ndani ambacho siwezi sana kukielezea, lakini I just feel peace telling her my things. Hata kama hajaniuliza, I'll just call and say there's 1 2 3, I'm planning to do 1 2 3 hivi.
Oh, that's so nice.
Yeah.
Lakini je, ushauri wa mwisho kwa mabinti kuhusu wao na uchaguzi wao wa marafiki na marafiki walionao?
Okay, mimi ninachoweza kushauri mabinti ni usijihesabie haki. Unapokuwa na marafiki, jaribu kuongea naye kwa upendo, usimhukumu, yani do not judge that person, msikilize, give room kwa yeye kuongea vitu zaidi, labda kuna kitu kilimkuta. Lakini pia kama ambavyo tu ni mahusiano mengine, usisikilize sana ya watu wa nje, kwa sababu a lot of people, I had this group of friends na there was this time we went through very hardship, lakini kumbe tukaja tukugundua ni watu tu wa nje ambao wanaona kwamba you are very good friends and you go very far to impact the community kama mkifanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kuna watu wengine pia ambao hawataki tu kuwaona mkiwa pamoja. So hivyo.
Lakini tungependa kupata mawasiliano yako, mitandao ya kijamii pamoja na namba za simu in case mtu anataka ushauri zaidi kuhusu mada tuliongelea leo ama kuhusu Success Hands aifahamu vizuri kwa undani, ama uwe business consultant wake kama ulivyosema unatoa ushauri wa kibiashara. Kwa hiyo tungeomba mitandao yako ya kijamii pamoja na mawasiliano yako.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii as in Instagram, Twitter na LinkedIn kote natumia Merinsia Mangu.
Merinsia Mangu.
Kwa namba za simu ni 0689 45 55 07.
Tafadhali rudia namba ya simu.
0689 45 55 07. Tafadhali sana tuma message kabla hujapiga simu.
Sawa. Basi kufikia hapo Jamvini tumefika tamati, lakini Binti Bora bado iko hewani. Don't go anywhere ladies, we are coming back.
Tumetoka Jamvini, tumejifunza kitu kutoka kwa Merensia. Merensia amezungumza mambo mengi sana Teresa, kuhusiana na marafiki.
Sana tujifunze kugroup marafiki. Sio marafiki wote wanafaa kwenye kila kitu.
Hapo nimepapenda kweli kweli, yes, kwa sababu mabinti wengi wamekuwa wahanga, anasema nimeumizwa, marafiki zangu wamefanya hivi. Mimi nikwambie kitu binti, wakati mwingine tunaumizwa na marafiki kwa sababu sisi wenyewe ndo tumeruhusu. Unajua mtu mpaka anaingia ndani anaweza kuathiri chochote ambacho kimekutokea kwenye maisha, manake umemruhusu. Kwa sababu kuna mlango ulifungua, kuna mambo ambayo ulimwambia pengine haukujua kwamba yule sio mtu wa kumwambia, lakini ukajikuta ushamwambia kukuchagulia.
Umemruhusu, ni kweli.
Kwa sababu kwa mfano Teresa, wewe kuna kitu kimekutokea, mimi sijui, ukija ukiniambia unanipangia ajabu, friji langu aligandishi.
Unaenda huko unasema
Ehe, nimeshachomoa waya siku nyingi.
unafungukia mtu.
Umeshaona eh?
Lakini ndio hivyo, tujifunze jamani mabinti, tujue huyu ni rafiki yangu, huyu ni wabata tu, huyu wa kwenda naye wavuvi kempu, basi tumemaliza.
Tumemaliza. Yes.
Huyu hapa ndo tunashauriana biashara, vikoba nini, haya. Huyu hapa mahusiano, familia, haya.
Na huyu
Huyu hapa nikope nikukope, tusaidiane na shida, narudisha, tusaidiane kifedha.
Na narudisha.
Huyu hapa tunaenda wote kanisani tunaombeana. Lakini wewe unachanganya tu desa, ndio mwisho unaishia kulia, nimeumizwa.
Kila siku utalalamika kuumia. Na nimwambie kitu binti, wakati mwingine rafiki unatakiwa ujue kutofautisha. Kuna mtu ambaye unamfahamu na kuna mtu ambaye ni rafiki yako.
Na amelisema hilo Nsia.
Yes, kwa sababu kuna mtu mwingine, kuna mtu ambaye unafanya naye kazi, sio lazima awe rafiki yako.
Ndi kweli.
Huyu anabakia tu ni mfanyakazi mwenzio. Kuna yule ambaye umesoma naye, sio watu wote uliosoma nao darasa zima wawe marafiki zako. Sio kweli, lazima ujue kutofautisha kwamba kuna watu wanafahamiana nao na hawa ni marafiki zangu. Na sio lazima uwe na msururu jamani.
Sasa sema wewe msururu.
Mimi yani unajua nina marafiki wachache sana.
Sawa, marafiki ni wachache. Yaani marafiki mimi ninavyojua ndio wachache, lakini connections ndo ziwe nyingi.
Ehe, hizo fungua.
Yaani toa namba ya simu, pokea, chukua namba za simu.
Kabisa.
Yaani ile hata ukiwa na jambo lako la haraka haraka hapo bwana unampigia mtu, bwana mimi na shida hii 1 2 3 naomba unisaidie.
Ndio.
Kwa majina naitwa Dorcas Samuel Sita, natokea Kijitonyama, najishughulisha na duka la vipodozi hapa Mwenge. Kulingana na mada yetu inayohusu binti na marafiki, mimi napenda niongelee hili kwa sababu sisi mabinti ni chanzo cha kuwa na tabia mbaya kutokana na kutokuwa na uchaguzi sahihi wa marafiki. Mfano wewe binti una marafiki zako, unajua tabia zao na huwezi ukakaa nao kwa sababu kulingana na tabia zao mbaya, unaweza ukaachana nao ukatemana nao kiroho safi, kwa sababu unaweza ukaangalia huyu ana tabia gani, huyu ana tabia gani, na wewe una tabia gani. Kwa hiyo hapo haiwezi ikakupa kutokujisimamia mwenyewe na jinsi marafiki na mienendo ya marafiki zako wanavyoenenda. Kwa sisi mabinti tunatakiwa tuwe na heshima, ni kujiheshimu tu na kuwa na hofu ya Mungu.
Naitwa Habibu Shabani, nahusika na masuala ya printing. Nazungumzia mada ya kuhusu mabinti na uchaguzi wa marafiki, kwamba binti kabla ya kuchagua rafiki lazima kwanza uangalie rafiki ambaye unaendana naye kiumri, yani age yenu isiwe na distance kubwa sana. Faida ya kuchagua mabinti ambao unaendana nao kiumri, kwanza hawatokuingiza katika magrupu mabaya, na ukikosea kuchagua marafiki unaweza ukaharibu mfumo wako wa maisha kwa ujumla. Kwamba nashauri mabinti wanapochagua marafiki wachague marafiki ambao wanaendana tabia, wasipishane sana umri na wawe na maadili kulingana na familia walizotokea.
Naitwa Ponsiana Alex, ni mkazi wa Kimara. Mishemishe zangu nafanya Mwenge, nauza suruali za kike. Ya, mimi ni binti. Katika maisha nimejaribu kuchagua marafiki lakini kama nimekosa, kwa sababu marafiki wengine wanakuja sio wale ambao wakunishauri vitu vizuri. Kwa hiyo nikaamua tu nikae peke yangu Nifanye maisha yangu, nipambane na biashara, nijishughulishe na michakato ya maisha. Ninachotaka kuwashauri wasichana, waangalie marafiki wa kuwa nao. Sio kila rafiki anayekuja kwenye maisha yako ni rafiki. Kwa sababu mwingine atataka kushauri mwende klabu au mwende yani mzurure tu, lakini sio rafiki wa kushauri mfanye biashara au mumrudie Mungu, yani sio rafiki wa hivyo. Kwa marafiki zangu na washauri, sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anafaa kuwa kwako.
Tumeweza kusikia vijana mbalimbali wakieleza nini kuhusu mada ya binti na marafiki, lakini bado tunaona wanazidi kuendelea kusisitiza kwamba ukiwa na rafiki ambaye sio sahihi atashindwa kukuelewesha au kukuelimisha vizuri kwenye mambo mbalimbali.
Ndio,
Na tunaangalia hata kwenye mifano katika jamii, ndio mambo yaliyopo. Kwenye masomo atashindwa kukushauri vizuri, kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako utajikuta unayumba, lakini kwa sababu umekosa ushauri mzuri kutoka kwa rafiki.
Ndio. Yes, tumemsikia pia yule dada ambaye ameelezea kwamba wakati mwingine unafuata marafiki kwa sababu tu ni watu wa familia fulani, wana uwezo, au ndo unaona kama Duchu anavyotuma picha yuko vacation nyingi nyingi, ametoka na familia, unaona mimi najisogeza kwa Blue awe rafiki yangu kwa sababu anaonekana ni mtu fulani
Mwenzangu, shoga yangu, shosti. Hivyo sivyo, hivyo sivyo. Yaani unakuwa umeenda sehemu kwa ajili ya material things.
kwa ajili ya kitu fulani.
Yaani wewe uko tu kwa sababu ya kitu.
Yes. Ndo maana yake. Kwa hiyo inakuwa unajikuta kila siku ndo pale unaumia kwa sababu matarajio uliyoyaweka kwa Duchu uyakuti, haukutani nayo, hauyapati.
Yes.
Kumbe Duchu sivyo hivyo unavyomwona wewe kwenye mitandao.
Au sasa unaanza kumchukia, unahisi mimi nakunyima hela, kumbe hela yenyewe sina. Jamani.
Kumbe ile mitoko inatengenezewa mchongo kwanza, miezi mwaka mzima budget.
Mwaka mzima. Jamani, msifanye hivyo. Usimfanye mtu rafiki yako kwa sababu ya kitu fulani.
Yes.
Mfanye mtu rafiki kwa sababu umemwona anakufaa, kwa sababu umeona ataongeza thamani fulani katika maisha yako.
Ya, ukienda kwa ajili ya kitu ni rahisi kile kitu kikiondoka na nyie urafiki wenu ukafa. Kwa hiyo muhimu zaidi wewe pia unakuwa ni rafiki wa rafiki aina gani kwa rafiki yako.
Ndio.
Je, ni mtu ambaye una upendo, una uvumilivu? Ametuambia nani? Ametuambia Nsia.
Uvumilivu jamani ni muhimu. Maana mtu tu kidogo mmekosana na rafiki yako basi ndio ushosti umeisha. Haitakiwi kuwa hivyo.
Unatuchapishia gazeti kwenye status.
Yani fake friends, sijui nini, haters, make me famous.
Tunakuwa tunajua kabisa kwamba hapa tayari kimenuka.
Kuna jambo ambaye tena sare.
Bambi na Duchu kuna jambo. Umeona eh?
Basi twende tukamsikie mzazi, mlezi ana nini la kutueleza kuhusu binti na marafiki.
Kwa majina naitwa Gladness Emmanuel, mimi ni mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Nipo katika duka la Makumbusho Plaza. Hoja yenu nimekubali kuchagua marafiki ambao ni sahihi. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema marafiki ambao ni sahihi unaweza kuchagua ni marafiki ambao anaweza akakusaidia hata kama ukiwa na shida, ukiwa na raha. Yaani usikurupuke tu kuchagua rafiki ambaye unaona huyu rafiki labda ana maisha mazuri, ana gari, ana hela, ana spend, anaenda kila sehemu, huyo sio rafiki. Chagua rafiki ambaye unajua leo na kesho ukipata tatizo lolote anakuwa yuko na wewe wa kwanza kukusaidia. Kwa mfano mimi siwezi kuchagua rafiki ambaye najua huyu rafiki leo nikipata shida nikimwambia na ninajua ana uwezo wa kunisaidia, lakini hawezi kunisaidia kwa sababu anakuta tu sio type yangu kwamba huyu kwa kuwa yupo hivi na hivi hawezi kunisaidia. Pia tuwe na marafiki ambao wana utu, wana roho ya upendo. Kwa sababu mwingine unaweza kuta labda mwingine anamwangalia mtu huyu yuko hivi, ana appearance hii, labda ni mzuri na nini na nini, anakushauri bwana, rafiki yangu mimi nina mtu naweza nikakupeleka kwake ukafanya naye hichi ukapata maendeleo, lakini hiyo sio njia sahihi ya kuweza kuishi na marafiki wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nawashauri, hata kama hauna rafiki, tafuta kazi, fanya, utapata marafiki kutokana na kazi unayofanya, utapata marafiki kutokana na movement unazokuwa unazifanya kwenye biashara yako.
Tunaumizwa na marafiki kwa sababu sisi wenyewe tumeruhusu. Tumeruhusu kwa sababu wewe ndo unabeba stori zako kwenda kumhadithia, wewe ndo unaweka matarajio makubwa kutoka kwake, wewe ndo ambaye unaweka mategemeo makubwa kutoka kwake. Hebu mpe muda, muangalie, je, ni rafiki anayefaa kuambiwa stori zako? Sio kila mtu utamwambia jamani, hebu choose wisely.
Yes.
Yeah, lakini pia muhimu kumshirikisha Mungu kama alivyosema Nsia, kwamba unaisikia sauti ya ndani.
Yeah, ni muhimu kweli. Yes.
Je, huyu kweli ni rafiki? Upo naye comfortable?
Na hiyo bwana kweli ipo. Yaani kuna muda kabisa unasikia Hiki kitu sio, lakini mtu unang'ang'ania tu umo umo.
Unaona Tena unakuwa kama kuna kakitu kana kukata, unasema ile nafsi imesita. Hebu ikisita isikilize kwamba je, huyu ni mtu ambaye unatakiwa kuendana naye au uendani naye, kabla kutuletea sisi ma status ya kumchamba rafiki, sijui mmeshagombana, unaacha kuposti, unakata picha, ulikuwa kuna picha umepiga naye
Ehe, isikilize. Unamkropu?
unamcrop kwenye picha. Kabla hamjafikia huko, hebu jichunguze. Lakini ni muhimu zaidi jamani kuwa na rafiki wanatija, wana faida, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anahitaji kuwa na mtu kwa ajili ya kuenjoy naye, kufurahi naye, ukiachilia mbali familia, ukiachilia mbali mtu ambaye una mahusiano ya kimapenzi au ndugu wa kuzaliwa naye.
Yes.
Rafiki pia ni mtu muhimu sana. Kwa ili uwe naye na ili ufurahi, anza na wewe mwenyewe kuwa rafiki wa wewe mwenyewe. Yeah.
Basi twende kwenye sehemu nyingine ya Binti Bora ambayo ni ua linalochanua, tukaone leo nani ni ua letu na anachanua vipi, ana yapi mengi mazuri ya kutueleza.
Karibu kwenye ua linalochanua. Leo ua limechanua upande gani? Inawezekana ukawa unajiuliza, eh? Nikukumbushe tu kwenye ua linalochanua tunampa nafasi binti mdogo ambaye kuna kitu amefanya kwenye jamii kwa lengo la kuleta matokeo chanya. Inawezekana kuna binti huko mtaani saa hizi anasubiri amalize high school, amalize sekondari, amalize chuo ndo aanze kufanya harakati. Nikwambie tu kuna wenzio wameanza. Ungana nami uone leo ua limechanua upande gani. Karibu sana.
Asante Dasiza.
Karibu studio za TBC2.
Asante.
Binti anayetuangalia sasa hivi atakuwa anatamani sana kujua wewe ni nani na unafanya kitu gani. Karibu ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Regina Magoke, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Pia ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Dada Maarifa. Lengo ya taasisi hii ni kuwapa motisha vijana mbalimbali waweze kutumia maarifa walionayo katika sekta mbalimbali za uchumi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Lakini pia najihusisha na harakati mbalimbali kama vile mazingira, lakini pamoja na kuhakikisha jinsia inakuwa usawa na kukataa ukatili kwa watu wote.
Yaani ukisema usawa wa kijinsia, kwangu mimi naona kama jambo fulani, nikiangalia na umri wako naona mbona kama umejibebesha mzigo mzito hivi au, lakini nadhani umeona unaweza, ndio maana ukaanza kufanya. Kwa nini harakati za usawa wa kijinsia na sio kitu kingine?
Harakati za usawa wa kijinsia mpaka mimi nikafikia hatua la kufanya ni kwamba yani ni kitu ambacho ninakipenda, it's a passion, lakini pia ukiangalia kwa sasa yani limekuwa ni janga ambalo linasumbua sana katika jamii zetu za Kitanzania, kwa sababu tumeona watu wamekuwa wakidhalilishwa mtandaoni, watu wakiwa wakifanyiwa ukatili, na tunavyozungumzia ukatili tunamaanisha kwamba ni kuvunja kwa makusudi au kukosesha raha kwa mtu mwingine ili hali suluhisho linaonekana. Kwa hiyo na ukiangalia watu wengi wanaofanyiwa ukatili, zamani ilikuwa ni kwa mtoto wa kike tu ndo anafanyiwa ukatili, lakini hata mtoto wa kiume pia anafanyiwa ukatili. Lakini tumeona ni janga sana, watoto wa kike ndo wamekuwa wakifanyiwa ukatili sana ukilinganisha na watoto wa kiume. Na sasa hivi tupo kwenye dunia mambo leo, ni dunia ya utandawazi. Kwa hiyo imekuwa simu kiganjani. Na ukiangalia watu wengi sana wanaibishwa katika mitandao ya kijamii, yani mtu anaibishwa. Kumbuka kwamba mtu anapofanyiwa ukatili au anapodhalilishwa kwa aina yote ile, inamkosesha raha, na kishamkosesha raha kuna ule ushirikiano kwanza unapungua baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na ushirikiano ukishapungua pia inasababisha kushusha nguvu kazi katika jamii. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana ya kuelimisha jamii na kuanza harakati hizi za kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa kijinsia kwa jenda zote mbili, watu wa kike na wa kiume. Na ndio maana mpaka sasa tunaungana na Waziri Dorothy Gwajima kutoka Wizara ya Jinsia, Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum. Tupo kwenye kampeni inayoitwa Kataa Ukatili Wewe ni Shujaa, tukiarisha jamii kwamba kila mtu ana nguvu ya kufanya kitu chochote kile na kila mtu ana haki sawa kama mtu mwingine. Kwa hiyo hutakiwi kunyamaza kimya pengine ukatili unapofanyiwa, kwa sababu kila mtu ana haki sawa. Kwa hiyo tunaungana na Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba hii kampeni inafika mbali zaidi, na kwa namna pekee jamii waweze kuelewa kwamba ukatili ni kitu kisichohitajika katika jamii zetu.
Okay, hongera sana Regina.
Asante Dasiza.
Umeongelea kidogo kuhusiana na Dada Maarifa. Natamani kujua zaidi inafanya nini na inajishughulisha na nini haswa.
Dada Maarifa haijabase tu kwa mtoto wa kike, lakini pia kuna kaka Maarifa ambao tunashirikiana nao katika kazi mbalimbali. Je, sisi kama vijana Maarifa ni jinsi gani tunaweza tukaishawishi jamii katika harakati mbalimbali za maendeleo endelevu, kwa sababu tunaamini kwamba kila kijana ana uwezo. Hakuna mtu asiyekuwa na uwezo.
Kwa hiyo vijana popote pale walipo watumie maarifa yao kupitia sekta mbalimbali kama ni afya, elimu, mazingira, ujasiriamali, michezo na burudani. Na je, kutoka kuna hayo maarifa wataweza kutumia vipi au wataweza kuwa na ubunifu upi ili kufikia maendeleo yale yanayotarajiwa. Kwa hiyo sisi kama vijana maarifa tunatumia mbinu mbalimbali ili kuifikia jamii, na lengo letu kubwa ni hasa ni kupinga ukatili.
Okay, hongereni sana.
Asante.
Kwa miaka hivi karibuni tatizo la ukatili wa kijinsia imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni kama kasi inaongezeka, kwamba wanaofanyiwa ni wengi, wengine wanaficha, wengine wanaweka wazi na wengine wanafanyiwa kwa watu wa karibu, yani familia wale wa nyumbani, mjomba, baba mdogo, mtu ambaye alitakiwa amlinde badala yake anakuwa amlindi.
Ndio.
Kwa namna ambavyo wewe unashughulika na haya mambo, ukikutana na kesi ya aina hiyo, ulishawahi kukutana nayo labda, na ulivyokutana nayo kuna changamoto yoyote hapo ambayo ilikuwa ni ngumu kudili nayo kwa sababu inamhusisha memba wa familia?
Changamoto ambayo nimeweza kukutana nayo ni kwamba mtu kwanza anafanya kitu ni kwa makusudi, kwa sababu tunajua ukatili unasababishwa aidha na matumizi ya madawa ya kulevya au matumizi ya pombe, au pengine mtu aliyofanyiwa ukatili yeye mwenyewe ndo kawa kisababishi. Unakuta mwingine yani kafanyiwa labda pengine ukatili labda yani ni kutokana labda nina tamaa alitaka kitu fulani, yani kapelekea mpaka kufanyiwa ukatili huo. Lakini changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo hata katika kuelimisha jamii, pengine wanakuwa watu waathirika na ukatili, ni kwamba watu wanakuwa bado wagumu, watu hawaelewi. Alafu kitu kingine watu wanakuwa ni wakimya, mtu anaogopa kusema, labda pengine mtu unakuta kabakwa, anaona aibu, nitaifikiaje familia, watu watanichukuliaje mimi nimebakwa.
Una aibu.
Kwa mtu anaamua kukaa kimya, ambapo sio kitu kizuri, yani sio kitu kizuri kabisa. Kwa sababu ukiangalia yani mamlaka ipo wazi kabisa kwa mtu yote anayefanyia ukatili atoe taarifa. Tena wameweka njia rahisi zaidi, unapiga nyota 116 alama ya reli bure kabisa, 116 alama ya reli bure kabisa unapiga, na pia taratibu nyingine zinafuatiliwa ndio.
Nyota 116 alama ya reli. Fatwa, ndio.
Lakini watu wamekuwa na ile mtu anaogopa, mimi nitaafisije, nitaambiaje marafiki zangu, naambiaje watu wanielewe kama nimebakwa, labda pengine naweza nikawa mimi ndo kisababishi, mimi nimesababisha kufanyiwa hicho kitu.
Nimebakwa.
Lakini hapana, bado tunasisitiza kwamba wewe ni shujaa, kataa ukatili.
Wewe ni shujaa, kataa ukatili. Binti, mzazi, mlezi unayetuangalia muda huu, jukumu la kutoa taarifa unapopatwa na madhara ya unyanyasaji wa kijinsia ni la kwako. Wewe ni shujaa, kataa ukatili. Usifiche, kwa sababu unapomficha yule ambaye amesababisha madhara kwako, kuna uwezekano mkubwa wa yule mtu kwenda kumdhuru na mtu mwingine na mtu mwingine, ule mnyororo unaendelea. Zuia huo mnyororo, ruhusu mnyororo kukatika, ili ikiwezekana wewe ndio uwe wa mwisho kukutana na hayo madhira. Regina, kwenye kufanya hizi harakati za kupambania usawa wa kijinsia umepata faida gani?
Ndio dada. Faida katika harakati hizi ninazozipata, kwanza faida zipo nyingi zinaonekana. Kwanza inakufanya jamii na kutambua na vitu unavyofanya jamii inatambua mchango wako, kwa sababu tunapata mwaliko kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu, kwa sababu wanaona kitu tunachokifanya ni kizuri. For instance, tunaandaa ni posta ambazo zinatoa motisha katika jamii, pengine ni ujumbe tu mfupi ambao unaelezea jamii madhara mbalimbali yanayosababishwa na ukatili, lakini vile vile jamii inakutambua. Mpaka tulipata muda kukutana na katibu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tukizungumza, je, kupitia tufanye nini, tupitie harakati gani au tutumie njia gani ambazo zitasababisha katika kuzuia ukatili. Kwa hiyo faida ni ipo. Kwa sababu gani? Pia tunaelimisha jamii na kusababisha watu waweze kuishi maisha yaliyo bora ukilinganisha na ukatili wanaofanyiwa. Kwa hiyo faida zipo na zinaonekana dada.
Mimi nikupongeze kwa kazi nzuri unayofanya kwenye jamii.
Asante.
Inawezekana unafanya vitu vingi sana, lakini kuna mtu ambaye unamwangalia, yule ambaye ukikaa hivi, yani ukiangalia kwenye kioo unajiona wewe kupitia yeye. Ni nani na kwa nini?
Mtu ambaye niseme kama ni role model wangu ndio ni Laurel Kivuyo ambaye ni dadangu pia.
Role model.
Kwa hiyo Laurel ni binti mdogo, yani ni msichana mdogo, yani tunapozungumzia mabinti wadogo wapambanaji hapa nchi yetu hakosekani.
Nakubaliana na wewe.
Ndio, kwa sababu ni anatumia muda wake, ni mwanafunzi lakini kutoka kwenye wanafunzi wake, lakini pia anaweza kujihusisha na shughuli za kijamii ambazo zinaleta matokeo chanya katika jamii. Na ukiangalia sasa hivi nchi yetu ipo katika harakati za kusababisha maendeleo endelevu. Tupo kwenye uchumi wa kati, lakini serikali inatumia mbinu mbalimbali na njia mbalimbali ili tuweze kufikia uchumi ulio juu zaidi. Kwa hiyo Laurel amekuwa akitumia maarifa yake sana katika harakati mbalimbali za kijamii na imemsaidia hata kupata ubalozi.
Wa mazingira, lakini vile vile anazidi kutambulika. Kumbuka kwamba dunia inapokuona na kitu unachokifanya ndio kinakusaidia hata kufikia kitu fulani ambacho unakitarajia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikimpenda sana, nikifuatilia sana shughuli zake anazozifanya, nikifuatilia nyendo zake, ni binti anayejitahidi.
Ni kweli.
Ndiyo.
Binti unayeniangalia muda huu, unataka dunia ikikusikia jina lako ikutambue kwa kufanya kitu gani? Kumbuka jukumu ni la kwako, wewe ndio unatakiwa utufanye sisi tukutambue kwa kitu fulani. Wewe unamvutia nani? Hivi tukikutana na watu watatu tukitaja jina lako, kuna chochote cha kusema kizuri kuhusu wewe? Hilo ni jukumu lako. Na nikukumbushe tu, wewe ndio unaweza kutengeneza hiyo na sio sisi. Sisi tunakuongezea tu na kumulika taa ili iendelee kuwaka. Regina, hongera kwa unachokifanya.
Asante.
Natamani useme kitu na binti. Unamshauri nini binti ambaye sasa hivi amekata tamaa, ana vitu anapitia vigumu, hajui aanzie wapi, anakuona pengine kwenye mitandao ya kijamii, anaona vile wewe unavyovifanya ni kama vile vitu vya kufikirika, labda haiwezekani kufanya unavyovifanya. Kitu gani kikubwa unamwambia binti?
Mimi kitu kikubwa ambacho namwambia binti anayenisikiliza kwamba unatakiwa kujitambua, kujiamini pamoja na kufanya kazi kwa uthubutu, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu ana uwezo. Usisubiri fursa ikufuate, unatakiwa kuitafuta fursa popote ulipo. Kwa hiyo unapopata fursa itumie kwa kadri uwezavyo, ukiwa na uthubutu na ukifanya kazi kwa moyo, commitment. Usisubiri fursa ikufuate, unatakiwa kujitambua na kujiamini. Fanya kazi kwa uthubutu, kila kitu kinawezekana, kwa sababu tunaamini kila mtu ana uwezo. Uwezo ulionao, maarifa ulionao, uutumie katika njia gani au ubuni vipi ili kufikia malengo yako. Kila mtu anaweza. Jiamini na amka.
Una utaratibu wowote ambao labda unalea mabinti wenzio? Wewe umesema Laurel anakulea wewe. Wewe pia unalea mabinti wenzio labda kwa ajili ya kuwamenta, kuwasaidia, kuwaelekeza waanzie wapi? Unafanya hicho kitu?
Ndio.
Mtu akitaka kukupata anakupataje? Tutajie mtandao wa kijamii unaotumia na namba yako ya simu.
Mimi mtu akinipata kwenye mtandao wa kijamii natumia Regina_then Magoke. Kwa namba yangu ya simu WhatsApp napatikana kwa 07 46 12 72 na 81.
Rudia tena namba ya simu.
07 46 12 72 81.
Kitu nitakachokwambia mimi Regina, I'm very proud of you, lakini muhimu zaidi hiyo taa ulioiwasha, naomba usiizime. Kwa sababu kupitia wewe kuwasha taa unamulika mabinti wengine wanakuangalia wewe kama kioo, kama vile ambavyo wewe unawaangalia wenzio.
Ndio dada.
Endelea kufanya hicho unachokifanya, sisi tunakutakia kila la heri na karibu tena kwenye kipindi cha Binti Bora.
Asante. Asante.
Ya binti, mzazi, mlezi, tumesikia mengi kutoka kwa Regina. Kitu kimoja ambacho nimependa kutoka kwake, amesisitiza usisubirie fursa ikufuate. Jamani, siku hizi fursa inatengenezwa. Watu wanakuja kwako kwa ajili ya nini? Kwa nini wakutafute? Hivyo vitu huwa havitokei tu kwa kulala na kuamka, vinaandaliwa na kutengenezewa mazingira. Wanasema bahati nzuri ni ile ambayo imeandaliwa mazingira. Bahati ukikutana nayo afu hujaandaa mazingira, huwa inageuka inakuwa laana. Andaa mazingira ili ukikutana na bahati iwe ni baraka kutoka kwako. Usiondoke, Binti Bora ndo kwanza imechangamka. Tuendelee kuwa nasi. Ua linalochanua. Tumemsikia Regina ni binti mdogo lakini ni mwanaharakati wa masuala ya usawa wa kijinsia kwenye jamii. Ukiangalia umri wake na vitu anavyovifanya unaweza kuona yes, sana sana ni kweli.
Ni mdogo na anafunguka vibaya mno. Binti jasiri na ndio inavyotakiwa kuwa.
Ndio inavyotakiwa, kwa sababu mwisho wa siku kwenye jamii inakuhitaji wewe binti kuweka mtazamo chanya, kutengeneza jamii ya kesho ili upande mbegu iliyo bora, jamii iweze kunufaika na kile ambacho umekibeba
Kabisa. Nimependa sana pale aliposema kwamba hata kama kuna kitu unafanya, aidha unasoma, unafanya kazi, lakini ni kijana ama ni binti, hakikisha unafanya kitu kingine ambacho kinaleta tija kwenye jamii.
kwenye jamii inayokuzunguka.
Kama alivyomtolea mfano Laurel kwamba yeye ni mwanafunzi na sasa hivi anafanya kazi, lakini bado yeye ni balozi wa mazingira tayari, ana kitu fulani ambacho yeye mwenyewe ni binti mdogo, lakini hivyo anafanya harakati zake hizo.
Yes. Yes. Ana kitu ambacho yes. Tayari kuna vitu anavyofanya. Mimi nimependa pia alivyosisitiza kuhusiana na unyanyasaji au ukatili wa kijinsia ambao uko kwenye jamii, wale waathirika wanavyoficha. Jamani, wewe ni jasiri, wewe ni shujaa. Vumbua hayo matatizo ambayo yako kwenye jamii. Na wakati mwingine sio lazima wewe ndio uwe muhanga. Kuna jirani umeona kabisa kuna kitu anafanyiwa. Sema, kama yeye hasemi, nenda katoe taarifa wewe, utakuwa umemsaidia yule mtu.
Kabisa. Yes. Na kitu kingine ambacho nilifurahi chosema ambacho nataka kukazia kwamba kama umefanyiwa ukatili wa kijinsia, usione kwamba mimi ndo sababu nimesababisha, labda nilimjibu vibaya ndo maana kanipiga, labda sijui vaaje ndo maana kanibaka.
Kanipiga, yes. Kanibaka.
Kwa hiyo usijione wewe ni sababu ya kufanyiwa ule ukatili. Hapana.
Hakikisha unatoa taarifa na namba pale amezitaja.
Namba amezitaja zipo na tuendelee kufuatilia kwa sababu mwisho wa siku kila mtu awe mlinzi kwa ajili ya mwenzie.
Kabisa.
Lakini pia matatizo jamani ya migogoro ya mahusiano, sijui matatizo ya nyumbani, tuyatafutie suluhu jamani. Kwa sababu hiyo mpaka mnafikia hatua ya kupigana, kuumizana ni kwa sababu tumeona suluhu sio kitu ambacho tutaweza tukakifanya kwa muda huo, badala yake twende physical, kitu ambacho kwa kweli kinaleta madhara makubwa kwa yule anayefanyiwa.
Ya kuuana. Yes, unaweza ukaua mtu, unaweza ukampa mtu ulemavu akashindwa kufanya kazi zake zingine ambazo zilikuwa zinamuingizia kipato kwa sababu tu ya mambo kama hayo.
Yes. Yeah. Kwa kila mmoja kwenye jamii ana nafasi ya kumlinda mwenzie.
Ndio.
Jamani, wewe ni shujaa, usione aibu, toa taarifa unapokutana na madhira yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia.
Jina naitwa Mariam Salum, natokea Dage Saluni. Leo tutakuwa tunaanza staili tofauti ya kubana rasta, iwe knotless au rasta za aina yoyote ambayo ni mabutu. Kwa kuanza kabisa tutaanza na kuspray nywele ili nywele zetu ziwe safi. Baada ya hapo tutaanza kukusanya nywele zetu. Hapo tumeshakusanya nywele zetu kwa pamoja, kisha tunaanza kubana staili yetu ambayo tunahitaji leo mteja wetu apendeze, atoke kama vile sisi tunahitaji na yeye mteja pia anavyotaka. Tumeanza kwa kuzungusha kidogo, tunazungusha kidogo kidogo mpaka ile staili inayotakiwa itokee izidi kutokea na mteja wetu aweze kupendeza zaidi. Mteja wetu atazidi kupendeza. Tunazidi kuzungusha butu letu hapa kati. Anavuta nywele zake ili apendeze zaidi, sura izidi kuvutia zaidi. Hiyo ni staili yetu ya simple style ambayo mteja anaweza akaenda nayo kokote na akakubalika, akapendeza, akafanya kitu chochote kwa kujiamini, mteja amependeza. Ni simple style ambayo inafanya mteja awe comfortable kwa ajili ya kupendeza zaidi. Ndio kama hivyo mnaona mteja wetu amependeza. Hapa sasa tutajua utofauti wa kubana. Sasa hivi tumebana staili hii na baadaye tutabadilisha staili ya tofauti na hii ili aonekane na muonekano mzuri zaidi tofauti tofauti. Kwamba unaweza ukabana staili hii pia ukabana na staili nyingine pia. Tunapaka jeli ili kuleta urembo zaidi katika staili yetu, mteja wetu azidi kupendeza. Kumbuka kwamba hizi huduma zote zinapatikana Dage Saluni. Karibuni wateja wetu, karibuni Sinza Afrika Sana, katika jengo la Ngome House au Ngome Hold CRDB floor namba 4. Ukifika uliza tu kwa Dage, utakuwa umeonyeshwa mlango wa kuingilia. Karibuni wateja wetu. Kama hivi mnavyoona, wateja wanazidi kupendeza, wanapendeza, wanapendeza zaidi. Pia tunatoa huduma tofauti tofauti, sio tu hizi bali pia tuna shule tunafundisha kusuka, kupamba maharusi, stage, kupamba ukumbi tofauti tofauti, kubana kama hivi staili. Karibuni. Tunapaka jeli ili mteja wetu azidi kupendeza zaidi. Hata kama na nywele fupi mbele, basi tutazitengeneza zikawa nzuri zaidi, tunaweka kama maua. Karibuni wageni wateja wetu.
Hivi vitu vyote vizuri vizuri vinapatikana kwa Daje Saluni. Staili hii hata ofisini pia anaweza kaenda nayo out, kwa sababu staili, kuna staili nyingi tofauti tofauti. Kuna staili simple ambazo popote unaweza kaenda nazo, na kuna staili ambazo zipo special kwa mabibi harusi, kwa nini. Lakini hii ni kwa ajili simple style ambayo unaweza ukaenda popote pale na ukakubalika, ukaonekana una muonekano mzuri zaidi. Sasa tunaanza kubana staili nyingine, kwamba knotless au rasta yoyote ambayo umesuka mabutu, una uwezo wa kubana staili aina nyingi tofauti tofauti. Na hapa sasa tunaanza staili nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Tunaanza kwa kubana, tunakusanya kidogo nywele zetu za mbele, tunazirudisha kwa nyuma ili tuonyeshe staili tofauti, mteja wetu apendeze, aonekane tofauti na ile staili ambayo amebana mwanzo. Kumbuka kwamba hizi staili zote zinapatikana kwa Dage Saluni. Ni kuna staili nyingi nyingi tofauti, ila tu hapa leo tunaonyesha chache ambazo mteja anaweza akabana. Mteja yoyote yule anaweza akabana na akapendeza. Tunaonyesha kwamba tumevuta nywele za upande mmoja tukazipeleka nyuma na upande wa pili tukazirudisha kwa nyuma, alafu tunazifunga kwa pamoja ili tubane vizuri staili yetu ipendeze, mteja naye azidi kuvutia na kupendeza zaidi. Karibuni Dage Saluni, ipo Sinza Afrika Sana. Utapendeza kwenye nywele, kwenye makeup, kubana malemba na vitu vingi tofauti tofauti, kucha. Pia tunapokea wanafunzi tofauti tofauti, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza katika tasnia ya urembo. Karibuni sana wateja wetu, tutawapokea katika jengo. Tunaanza kubana nywele zetu, tunachukua kidogo kidogo, tunasuka kama tunasuka njia tatu au butu au kama hivi mnavyoona njia tatu tunasuka ili tubane staili yetu nzuri kabisa ambayo italeta mteja wetu apendeze zaidi. Hakikisha unavyoweka sindano unaweka kwa usalama ili usimchome mteja wako au mteja wetu kwa usalama zaidi. Utaitunza sindano mbali na mteja. Unaweza ukachomeka kwa juu kama hivyo mnavyoona. Tumekunja tena butu lingine ambalo tumelisuka, tutalibana tena kama tulivyobana lile butu letu lingine. Tumemaliza kumbana mteja wetu kama hivi. Tutachukua mkasi. Tumeshamaliza kubana staili yetu ya pili kama hivyo. Ukishasuka, kama umesuka nywele mabutu, unaweza ukabana staili tofauti tofauti na ukapendeza. Karibuni kwa Dage Saluni Afrika Sana, Ngome House, floor namba 4. Mjini hakuna mzee, kila mtu ni kijana, uzee mwisho Chalinze. Hapa mjini ni kupendeza tu. Ukitaka kupendeza zaidi, karibu Dage Saluni.
Tumeona dondoo yetu kwenye chukuchuku pale kutoka kwa Madamu Esther, ametuonyesha staili tatu za jinsi ya kubana rasta zako. Ukisuka mwenyewe mrembo rasta zako jamani, sio kila siku basi zinarudi nyuma tu, au kila siku unabana hapa katikati. Teresa, watu wengi wakisuka rasta wanapenda kubana hapa au kubana huku nyuma.
Staili moja. Staili moja kama Ndo yani ndo umebandikwa nayo eh?
Yani
Binti raha uonekane kila siku uko tofauti tofauti, eh?
umebadilika.
Unavutia, unapendeza, mambo kama hayo.
Muhimu sana kwa sababu mwisho wa siku unavyobadilisha style ya kubana rasta zako unabadilisha na muonekano wako.
So,
Mtu kama akikuona kwenye kichochoro jana umebana nyuma, kesho anakuona umebana hapa katikati.
Yeah.
Sasa umesuka nywele nyingine. Unajua kuna wengine woga hawajuaje.
Umesuka nywele nyingine hawajui, kumbe mtu ni style tu nyingine umebadilisha.
Yes, inawachukua muda kujua. Lakini muhimu zaidi kwa ajili ya budget pia unakuwa unaonekana kama jamani yule dada anajipenda.
Yeah, unaonekana mpya kila siku.
Yes. Lakini kumbe ni low budget kwa hela ndogo, lakini unaendelea kupendeza kwa muda mrefu.
Yes.
Dondoo ni ile ile jamani, ujanja wa kubadilisha style. Sisi tumesema tunataka utoke kwenye ukawaida kuwa kwenye ubinti bora. Na style tofauti za kubana nywele ni mojawapo ya kukutoa kwenye ukawaida. Watu wakikuona wanakuona kila siku wewe umependeza.
Mpya. Na hapa ndo ujanjani bwana, tunaita ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi.
Maujanja yote.
Binti, tumeshakupa maujanja na bado tunakuletea mengi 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 zaidi.
Yeah. Tukukumbushe tu ni kila Jumatatu saa 3 usiku, Jumatano saa 5 na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Lakini vile vile tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram, Facebook @TBC2online. Utatupata pale, acha komenti yako kama kuna mada ambayo unatamani tuiongelee kwenye Binti Bora. Tuandikie pale kwenye comment na sisi tutaileta hapa kwa ajili yako. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @SiziaPuya kama neno moja na Dada Duchu hapa.
Yes, BLU na mstari mrefu underscore fulani hivi 10. Pale ukiingia kwenye page yangu utaweza kujifunza mambo mengi, utaweza kuona maduka kama yanayotuvalisha nimeyatag.
Yes.
Pia utaweza kuona dondoo mbalimbali za urembo.
Yeah.
Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke. Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Asante, tunakupenda sana.